A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alayna ta'alluma shara'i al-Islam wa ma'rifata sahihi muamalati wa fasidiha li ta'rifi al-halal wal haram wa ja'ala ma ala man 'alima dhalika wa 'amila bihi al-khuluda fi dar as-salam wa ja'ala masiran man khalafahu wa asahu daru al-intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-mannan bin na'im al-lisan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uthu rahmatan lil anam. Wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi albararatul kiram wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi cha umma, mtetezi wetu si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mada yangu ya leo napenda kuwakumbusha au napenda niwape kisa cha Muislamu ambaye aliambiwa ni mwizi kisha akatolewa ushahidi na ngamia kwa baraka ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa kinasema anna yahudia kana yad'u bisarakati jamali ala rajuli muslim, hakika ya Myahudi mmoja alikuwa anadai ngamia wake, alikuwa anadai kuibiwa ngamia wake na mtu Muislamu. Fashahida alaihi arba'atu shuhudi min almunafiqina zawra, wakamtolea ushahidi mashahidi wanne watokana na wanafiki waongo. Fahakama nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahukumu bijamali yahudia wa biqat'i yadi muslim, kuwa ngamia wa Yahudi na Muislamu kukatwa mkono wake. Yule ngamia Mtume alihukumu kwamba awe ni wa Myahudi na Muislamu akatwe mkono. Fatahayyara almuslim, akahemewa Muislamu kwa ile hukumu. Thumma qala, kisha akasema. Fatahayyara almuslim, akahemewa yule Muislamu kwa ile hukumu. Farafaa raasahu, akanyanyua kichwa chake, ila samaa, kuelekeza mbinguni. Waqala, na akasema yule Muislamu, ya ilahi wa maulaya, ewe Mola wangu, anta ta'lamu bi anni lam aslik hadha aljamala, wewe unatambua kuwa mimi sijaiba huyu ngamia. Thumma qala, kisha akasema yule Muislamu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna hukmaka haqu, hakika ya hukumu yako ni ya haki, ni ya ukweli kabisa. Walakin istahbara anni hadha aljamala, lakini taka habari kuhusiana na mimi kutoka kwa huyu ngamia. Taka habari kuhusiana na mimi kwa huyu ngamia. Yule Muislamu anamwambia Mtume kwamba hukumu yako ni ya haki, ni ya kweli. Bi maana yule Myahudi alikuwepo na mashahidi wanne waliotimia, mimi sikuwa na shahidi hata huyu mmoja. Yule Muislamu anasema kwamba yeye hakuwa na shahidi hata mmoja, hakuwa na mtu yoyote wa kumtolea ushahidi. Yule Myahudi alikuwa na watu wanne wakamtolea ushahidi, ndio anamwambia Mtume, inna hukumaka haqu walakin istahbara anni hadha aljamala, hakika hukumu yako ni ya haki, lakini taka habari kuhusiana na mimi kwa huyu ngamia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya jamal liman anti, wewe ngamia ni wa nani? Faqala aljamal, akasema ngamia, bilisani fasih, kwa lugha iliyokuwepo mzuri, fasaha, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ana lihadha muslim, mimi ni wa huyu Muislamu. Wa inna haulai shuhuda lakadhibun, na hakika hao mashahidi wanne ni wa uongo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ya muslim, Mtume anamwambia yule Muislamu, ewe Muislamu, akhbirni madha tafalu hatta antaqa Allahu ta'ala aljamala fi haqqika, nipe habari mimi, nini unafanya, jambo gani unafanya mpaka Mwenyezi Mungu akamzungumzisha ngamia akawa yupo katika haki yako. Faqala almuslim, Muislamu yule akasema kwamba ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ana la anamu laila, mimi silali usiku, hatta usalli alaika ashara salawati, mpaka niswali kukuswalia wewe, mpaka nikuswalie wewe mara 10. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume baada ya kusikia vile akasema kwamba najauta min alqat'i fi dunya, umeokoka kutokana na adhabu, umeokoka kukatwa mkono hapa duniani. Watanju min aladhabi alakhirati fil uquba bibarakati salatika alayya, na utaokoka kutokana na adhabu za akhira kwa baraka ya kuniswalia mimi. Mtume anamwambia Muislamu kwamba umeokoka kukatwa mkono hapa duniani, kisha utaokoka kutokana na adhabu za akhira kwa baraka ya kuniswalia mimi. Mtume anasema kwamba kwa baraka ya kuswaliwa yeye, maana Mtume mwenyewe amethibitisha kwamba ni nini, tumswalie. Wengi wanayakataa maulidi, wengi wanayapinga maulidi, lakini wewe ambaye unaipinga, kama uliwaona watu baa ukawaacha, uliwaona watu walevi au wavuta bangi au watu wapo tofauti na yale ambayo aliyoyataka Mwenyezi Mungu, wanafanya mambo tofauti na aliyoyataka Mwenyezi Mungu, ukawaacha, basi na sisi tukikaa katika vikazi vyetu tunamswalia Mtume, tuache, pita zako. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya niseme kwamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.